Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrend katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Msanii Mbosso Khan ameweza kuvunja rekodi na kitu hichi kimeweza kuwashangaza mashabiki na ulimwengu kwa ujumla baada ya mwanadada ambaye aliweza kuperform naye kwenye nyimbo yake ya Aviola, na baadaye huyu dada amehojiwa na media moja akaweza kufunguka hisia zake kwa Mbosso Khan. Ameweka wazi na kusema kwamba yuko tayari kama Mbosso Khan ataweza kumkubali jinsi alivyo, yuko tayari hata kufunga naye ndoa na hata kumzalia, licha ya Mbosso Khan kuonekana ni mtu ambaye watu wengi wanamzimikia. Yeye amesema yuko tayari kupambana na hali hii ya umaarufu kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wamemvutia na msanii huyu ameweza kumvutia tangu awali, ndio maana akaamua kutengeneza mazingira ya kufanya naye kazi na hatimaye chansi hii imeweza kutokea kwa mwanadada huyu ambaye anajulikana kwa jina la Bonge la Dada, na sasa hivi ameamua kujiita Bonge la Dada wa Mbosso Khan. Ukiingia katika mitandao ya kijamii unakutana na interview za Bonge la Dada akiwa anasimulia ni jinsi gani ameweza kufeel uwepo wa Mbosso Khan baada ya yeye kumkumbatia katika ile video ambayo imevuja, na mashabiki wameweza kucomment kwa kusema kwamba Mbosso Khan hawezi kwepa kwenye huu mtego kwa sababu ana kila kitu ambacho Mbosso Khan anakuwa anavutiwa nacho kwa wanawake ambao wote amekwisha kudeti nao. Maana Mbosso Khan katika interview zake za nyuma aliweza kufunguka, yeye ni mtu ambaye ana bahati ya kupendwa na mavideo vixen wake pamoja na watu ambao hakutarajia hata kama wataweza kumfungukia hisia zao katika namna hii. Moja kati ya watu ambao wameshindwa kuvumilia na hata kutafuta media ambayo itaweza kuwasilisha jambo hili kwa Mbosso Khan ni mwanadada Bonge la Dada. Ameweza kufunguka hilo siku ya leo na kuweka taarifa hizi na kuwataka wenye media husika waweze kumsaidia kumfikishia Mbosso Khan hiyo taarifa, kwa sababu anaonekana kwamba anaugulia katika mapenzi na anahitaji mtu wa kumpenda zaidi, na mtu huyo ameweza kupatikana ambaye ni Mbosso Khan. Wewe kama shabiki una lipi la kumwambia Mbosso Khan? Kwa sababu tunavyomjua Mbosso Khan ni moja kati ya mastaa ambao wazuri hapa Tanzania, na ukiangalia nyimbo zake ni za kubembeleza na ni za mapenzi. Tunaweza kusema ni moja kati ya sosi ya mahusiano yake yanapoanzia. Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.